Tusalie maeneo yayo hayo ya Pwani ambapo aliyekuwa jaji mkuu David Maraga amemlaumu mwanasheria mkuu Dorcas Oduor kwa kutozingatia matakwa ya kisheria na badala yake kuunga mkono kile anachosema ni ufisadi serikalini. Maraga ambaye yuko katika kaunti ya Kwale akiendeleza kampeni zake za kugombea urais mwaka 2027 ametaja kuwa madai ya Ikulu kuchukua muhuri wa taifa ni kinyume cha sheria na njama ya kutekeleza wizi wa mali ya umma. Katika harakati zake za kutafuta uungwaji mkono, Maraga amezuru maeneo bunge ya Kinango, Matuga, Lungalunga na hata Msambweni.
Kwa safari hii, hebu tukaeni chini tutafakari, kwa sababu si kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya kile kizazi chetu kilichoko huku nyuma. Tukiangalia nyuma, bado tuna wajukuu, tuna watoto, na bado nao pia kuna kilio. Tuwasaidie kuchagua uongozi bora, tuwasaidie kuweka viongozi walio na maadili, walio na malengo, walio na maono na mwananchi wa kawaida.
Article 9 of the Constitution of Kenya says the symbols of the Republic of Kenya, the first one is the national flag of Kenya. The second one is the national anthem of Kenya. The third is the coat of arms of Kenya. And the fourth is the public seal of the Republic of Kenya. Someone whose office is even unconstitutional has taken the public seal of Kenya.
Hiyo muhuri ya serikali inaenda kutumika kuweka contract, kuweka agreement ambao badala ya agreement kucost bilioni 1 na cost bilioni 10. Hiyo bilioni 9 zaidi wewe ndio nalipa, mimi ndio nalipa. Alafu useme hakuna barabara, hakuna madawa, hakuna nini. Tutawezaje kuendelea mbele tukiwa na wizi kama huo?